Kwa taarifa ambayo pia dada yetu Mange Kimambi kivuruge wa taifa, lakini huyu tunamwita ni mchafuzi wa serikali yetu ya awamu ya sita, kwa sababu kwenye ukurasa wake wa Instagram ikiwa yupo kwenye process ya kuanzisha pia website yake ambayo ameweza kuiweka kwa lengo la kutaka kuzungumza yale ambayo yamekuwa yakifichwa na serikali yetu ya awamu ya sita. Bila shaka nafikiri katika upande ambao aliweza kuulenga ni kuhusiana na swala zima la utekaji, lakini pia na mauaji ambayo yameweza kufanyika. Basi imekuwa ni kauli ambayo imeweza kumzushia Dr. Samia kwa kusema kabisa kwamba hiyo ni message kwa wapinzani ambao ni wanachama Chadema. Na kwa mujibu wa dada yetu Mange Kimambi, hata kwa mazungumzo yake eti ameweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la Rais Dr. Samia kwamba amewataka wenyekiti wote kuanzia Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama Chadema, lakini pia na mwenyekiti mkuu ambaye ni mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, lakini pia na kina John Mnyika pamoja pia na viongozi kama Sugu kwamba waweze kuachia nchi na waweze kuondoka. Hiyo ni kauli ambayo imeweza kutoka katika nukuu ya dada yetu Mange Kimambi ambaye always amekuwa akiprotest, yani akipinga zile harakati za mama Dr. Samia Suluhu Hassan, na huku akiweza kumdondoshea mizigo mingi sana ya lawama hata katika hili swala ambalo limekuwa likiendelea la utekaji, lakini pia na hata ile issue ya Ali Mohamed Kibao kuweza kufariki, basi lawama zote zimeweza kwenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ni taarifa ambayo mpaka kwa this time tuko nayo, ila cha msingi tukutane kwenye comment na usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment kwa kupitia Hatuboy Media.